Ni kwamba serikali inapanga kuwafidia wakazi wa Eldoret walioathiriwa baada ya mashamba yao kutwaliwa wakati wa uchimbaji wa madini ya Floridi ama Fluorspar miaka michache iliyopita, kama anavyotupasha John Wanyama. Wanyama, wale ambao mashamba yao yaliweza kuchukuliwa, je, wamepata fidia?
Hassan, kufikia sasa wale ambao mashamba yao yalichukuliwa hawajaweza kufidiwa na serikali takriban miaka 44 iliyopita. Na sasa waziri wa petroli na uchimbaji madini ambaye pia amefika hapa, Bwana Munyes amefika hapa kuhakikisha kwamba wanakutana na viongozi kujadili ni vipi watawalipa. Walishafanya mkutano na wale ambao waliathirika ama walipeana mashamba yao kwa kuweza kuchimba madini yale, lakini kufikia sasa hawajaweza kufidiwa. Leo waziri huyu anakutana na viongozi kutoka maeneo hayo kujadili na kuafikiana ni kivipi wataweza kulipa fidia wale ambao waliweza kupeana mashamba yao. Ninaye mbunge wa Keiyo Kusini ambayo tungependa kuzungumza naye, Bwana Daniel, aweze kutueleza tu pengine umeweza kuafikiana nini. Mheshimiwa, ukisongea karibu hapa, asante sana kwa kupata muda wa kuzungumza nasi CitizenExtra. Kufikia sasa mmefikisha wapi mazungumzo yenu ya kuwafidia watu hapa?
Mazungumzo tumezungumza kwa mwaka mingi na watu. Land Commission wamekuja, Ministry of Mining wamekuja, hata representative kutoka Attorney General wamekuja na tumejadiliana mpaka last year President, His Excellency President Uhuru alipokuwa akitembea akiomba kura ya mwaka wa 17, akatoa amri ya kwamba wale watu waliathirika juu ya hii mambo ya Fluorspar Mines walipwe mara moja. And that is why a task force ilifomiwa, task force ikaundwa, wakafanya kazi yao, wakapeana report kwa kamati ya waziri, na hiyo task force report iko tayari, ishapeanwa tayari. Alafu watu wa Land Commission wakakuja kufanya ukaguzi, wakafanya valuation ya mashamba, na sasa ndio tumekuja tusikie valuation ya shamba ilifanywa ikaendaje. Watu pia wameanza kukawanyika, wengine wanataka shamba kwa shamba na wengine wanataka pesa kwa shamba, na wengine pia ambaye hata factory ama hii kazi haifikii, wanataka tu wawachwe waendelee na kazi zao, lakini walipwe kwa ile miadhara waliumia tangu mwaka 70s mpaka wa sasa. So all we are expecting today is from the minister to tell us this is how we will compensate you. We will compensate you this much money. We have about 9,000 acres that had been set aside for this exercise. Lakini pahali factory yenyewe na mahali hii madini ziko ni eka 3,000 peke yake, lakini zile eka 6,000 siko kando yao, so labda hata serikali haitahitaji hiyo maeka zote hiyo 9,000.
Naam. Tumeweza kujua kwamba uchimbaji madini hayo ya Fluorspar imeweza kusimamishwa kwa muda na wenyeji wanaumia. Pengine mashine uchimbaji huu unafunguliwa hivi karibuni, na ni watu wangapi ambao wameweza kuathirika kwenye mashamba yao?
Kwa sasa tangu factory ifungwe ni karibu mwaka 2. Ile hadithi tuliambiwa na mwenye alikuwa anachimba hizi madini ambaye ndio hiyo Fluorspar Company, ambaye mmoja wao ni mwenye alikuwa anasimamia alikuwa mjumbe wa eneo hiyo zamani, Nicholas Biwott. Tuliambiwa kwamba factory kampuni hawakupata mahali ya kuuzia kwa bei inayofaa, lakini we have done our legwork, tumefanya uchunguzi, lakini tukakuta ya kwamba walitaka kwenda direct bila kutumia wale brokers walikuwa wanatumia, so hawa waka undercut hawa, so ikabidi sasa hiyo biashara ikaanguka. So watu huko pahali walikuwa nanunua wakaenda kununua huko Singapore, kununua huko South Africa. So watu wetu na ile biashara ikaanguka, wakakosa mahali ya kuuzia, lakini si ati penye ati biashara ilianguka. Tumeongea na waziri kwa mara kadhaa na amenihakikishia ya kwamba iko watu wengi sana Wangependa kufanya hiyo investment. Iko watu wengi na tunangojea tu hii compensation ishe ndiye tu ifloatiwe hiyo inaitwa international tender, mtu ingine apewe nafasi ya kuja kuchimba hizi madini ndio community ipate at least wapate employment na serikali pia wapate pesa ya hapa na pale.
Asante. Swali langu la mwisho mheshimiwa ni kwamba mmefanya mikutano mingi kwa hoteli kama leo, kwa nini unaona mkutano wa leo utazaa matunda?
Tunaona matokeo ya leo itazaa matunda kwa sababu hii ni kutokea kwa na amri ya mtukufu rais, president mwenyewe, na this was a presidential directive, na kama haitatokea matokeo then itabidi sisi viongozi tutafanya maandamano na tuende direct mpaka president tuambie yeye ya kwamba ile directive ulitoa kwa Chepkorio mwaka wa 2017 imevunjwa na hakuna haja ya yeye awe akitoa directive, awe akinyamaza tu, asikuwa akitoa directive ile watu yake wadogo hawawezi fuata.
Asante sana Hassan. Hayo ndio baadhi tu ya mambo ambayo tunaendelea kufuatilia hapa kutoka mji huu wa Eldoret, na jambo la kusikitisha ni kwamba wale wakazi wa kule Keiyo Kusini wengi wameathirika kwa kutokana na uchimbaji madini hayo, na kufikia sasa wengi waliochukua mikopo hawajaweza kulipa mikopo yao, kwani wengi walikuwa wameegeza katika uchimbaji madini huo, lakini kwa sasa miaka miwili baadaye hawajaweza pengine kufanya biashara na kuweza kulipa mikopo yao. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia taarifa hii, tutakuja hapo awali kukupa taarifa hii kwa uketo pale ambapo waziri atakapokuwa anakuja kuzungumza nasi atueleze ni kipi wameweza kukubaliana.